Nafikiri kulikuwa lazima kwanza kuwe na tender board ikae kwanza. Ikitapokuja tender board kukaa, alafu wafikiriwe wale ambao wenye uzoefu na wale ambao walianza kufanya biashara hizo. Wengine wao tunawakumbuka wameanza kufanya biashara hizo toka Mzee Karume mwenyewe uhai kabla ya mapinduzi ya Zanzibar, na wale ambao wamefanya zaidi wengine miaka 30, ambao kwa mfano Muna hapo Gymkhana, wale ambao wana meli zao, wamekodi maghala, wanafanya kazi, wanawalipa. Leo kuanza kumstafisha mara moja inakuwa kidogo ni naweza kusema kama ni mtikisiko. Na moja sababu kwamba utakuta hata tukiangalia hali ya uchumi ya Zanzibar sasa hivi, hichi ni kisiwa, uchumi huu unategemea foreign currency. Sasa hivi Zanzibar foreign currency hata mabureau de change yote hakuna, mabenki hakuna. Unakwenda benki unaweza kuambiwa unauza dola 500 500, au uje na mwenzio watatu wanne, mlete na kadi zenu kwa dola 500 500. Hii yote inatokana na nini? Kwamba inflation ya pesa, mzunguko utakuwa sasa hivi haipo. Kuanzia hiyo dola, TZ shillings, hata hizo euro. Na tunategemea sana sisi ni sekta ya utalii. Kwa sababu lakini ya kuwa manifesto ya Chama cha Mapinduzi sasa hivi nasema kwamba tunategemea uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu bado haujaanza kuwa kama ni kiinua mgongo cha serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na ndio kwanza tunaanza. Naweza kusema miaka mitatu ya Dr. Mwinyi amekuja na sera ya uchumi wa buluu ambao ni nzuri na itakuja kuwa mkombozi kwa Wazanzibari. Lakini tunaona kwamba utalii ndio kitu cha pekee kinachoweza kuiendesha Zanzibar. Hasa ukitazama mikusanyo ya mishahara yetu. Tumechukua kodi kubwa nyingi sana kutoka bandarini pale baada ya kuona kwamba hivi vileo vinateremshwa aina mbalimbali, vingine vinatoka nje ya nchi, vingine vinatoka hapo Tanzania bara. Kwa hivyo makusanyo yameshuka sana sana sana. Hata ZRB wenyewe wanakiri kwamba makusanyo safari hii yameteremka Januari.
Unajua huko ndani hatujui kilichotokea, lakini Simai nafikiria baada ya kuona kama kutokana na hali ilivyo na yeye ndo dhamana ile wizara, nafikiria ile dhamana yake ndo lomfanya ajiuzuru, na kwa kweli ni haki yake ya demokrasia, na tutaona baadaye athari zake zitakuwa vipi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Uhaba wa pombe uliojitokeza Zanzibar baada ya kampuni tatu za wazawa kunyimwa vibali vya kuingiza vileo utaathiri pato la taifa kutokana na asilimia 90 ya mapato kutegemea kutoka sekta ya utalii. Hayo yameelezwa na wanasiasa na wataalamu wa uchumi akiwemo Abdulhamid Mshangama, Baraka Mohamed Shamte na mbunge wa zamani wa jimbo la Kikwajuni Parmukh Singh Hogan walipokuwa wakizungumzia sakata la kampuni tatu za wazalendo kunyimwa vibali vya kuingiza vileo na badala yake kupewa kampuni za kigeni kinyume na sheria ya mwaka 2020 kifungu cha 33 kilichopitishwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
Naweza kusema kwamba hapo kwa itakuwa wamevunja sheria. Ni sasa na kusema kwamba taasisi za fedha zote regulator wake ni BOT, Central Bank of Tanzania. Kwa hivyo na bodi ya vileo ni inategemea na mwenyekiti wa bodi na wajumbe wake. Na kama wamefanya hivyo, na maana wamevunja sheria ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya kuwateua watu ambao hawana sifa kuleta vigezo vya vinywaji hivyo wakati wao si Wazanzibari, unless wao wanaubia na watu ambao tayari wanafanya biashara hizo wakawatumia wale kama wao kwa finance na ili kuweza kuagizia hii bidhaa. Kiuchumi litatuyumbisha sana sana sana, hasa hususan katika masuala ya kukusanya. Tunasema kwamba labda tutakuwa tuna bahati katika mwezi mmoja unaokuja mbele, tutakuwa tuna mwezi wa Ramadhani, kitu ambacho hichi kwa Zanzibar kidogo watu wanakiheshimu na wanakuwa si watumiaji watu wengi wa hivi vitu, hata wageni wanaenda katika zile hoteli zao za siri, na kama kuna baadhi ya maeneo yamefunguliwa utakuta milango wanaingia ni watu ambao si Wazanzibari. Kwa hivyo ili sakata kidogo kama litakuwa limesinzia, lakini wasiwasi wangu kwamba baada ya mwezi wa mwandano wa Ramadhani hii hali itazidi kuwa mbaya sana. Ili kunusuru, kwanza ningependa kumpongeza waziri mpya aliyochaguliwa Mudrik aweze kukaa chini na asubiri Mheshimiwa Rais atakapotoa labda mjumbe mwingine wa bodi, alafu yeye ateue watu ambao walikuwa na uzoefu wa hizi biashara katika bodi yake, ili waone namna gani wanaikwamua ile sakata ambalo limekuwa kubwa sana kwa Zanzibar. Na utashuhudia sasa hivi baadhi ya watu wanaenda katika makambi za majeshi kutaka kutafuta vileo, mpaka ije meli ya kasa, meli ya kasa yenyewe inakuwa vile vileo ambao naweza kusema kwamba hawana uzoefu tofauti na wakina One Stop Center wale. Kwa hivyo nasema kwamba ili kuweza kunusuru hili, Waziri Mudrik anatakiwa akae chini kwa haraka sana na angalie sheria inasemaje ya Zanzibar kuhusu vilevi, afu waruhusu wazawa.
Viongozi wamekuwa walafi kwa kuiba mali za umma. Hilo ni tatizo. Imewekwa ZAIKA hapa makusudi kuwadhibiti wezi. Niambie mie, Nani kachukuliwa hatua? Hapa bwana mkubwa alipokuja kwa kishindo alisema akiingia kwenye madaraka yeye senti moja ya serikali itaheshimiwa. Sasa imeheshimiwa? Hebu tafuteni ile clip usikie akisema, iunganisheni, atuambie shilingi ya umma sasa hivi imedhibitiwa wapi? Wakati kwenye TANU na Afro Shirazi Nyerere katoa sana maagizo haya watu kutokujitajirisha, na ndio maana likaja azimio la Arusha.
Kuwanyima vibali, maana hivi juzi nasikia mmoja katika hao waagizaji wakubwa alipata kama mshtuko na alilazwa hapo hospitali ya Global pale. Na baadaye hata ufanisi wa ili jambo nafikiria linaweza likaanguka na ikaathiri masoko yetu ya utalii katika nchi yetu. Na hilo soko la utalii ni moja ya pato ambalo Zanzibar inategemea. Maana nakumbuka 90% ya mapato ya Zanzibar yanatokana na utalii wetu. Kwa hivyo utalii ukianguka, mambo yote yatavurugika na hata serikali kuendeshwa itakuwa na ugumu. Tutaenda kwa mikopo na sijui mikopo hiyo itatufikisha wapi. Sina uhakika, kuna sheria mwaka 2020 ilitoka kuwatetea biashara hii ifanywe na wazalendo ambao ni Wazanzibari. Kwa kweli sijui kama sheria hiyo inafanya kazi bado haifanyi au imeshaondoshwa, lakini nafikiria ilikuwa sheria nzuri ya kutetea watu wetu wa Zanzibar ili waweze kujiimarisha kiuchumi. Jingine, duniani serikali zote zinakamata kodi na kila kwa wengi hao, maanake wigo wa kodi ungeongezeka. Lakini kwa utaratibu huu nafikiria mimi sikubaliana nao kwa kweli. Ilikuwa walete hawa wanaotaka kuja washindane na hawa waliokuwepo ili baadaye tupate tija kwenye masoko yetu. Sasa hivi watalii kwa kweli mimi nakaa nao sehemu mbalimbali, lakini hili lishakuwa tatizo, na baadaye naona tunaweza hata tukakosa soko la utalii katika visiwa vyetu.
Akizungumzia azimio la Arusha, mwanasiasa Baraka Shamte amesema kuvunjwa kwa azimio hilo kumesababisha kuongezeka kwa tatizo la ufisadi, baadhi ya viongozi na watendaji, huku baadhi ya vyombo vya kusimamia sheria vikishindwa kuchukua hatua dhidi ya wahusika.
Lakini kwa bahati mbaya azimio la Arusha hilo hilo, utawala wale Hassan Mwinyi babake rais aliyepo hapa hapa kwenye Kisiwandui ndio walioliondoa azimio la Arusha kuwapa nafasi watu kujitajirisha, na hili lilikuwa ni kosa. Haizuru limepitishwa kwenye chama, walijadiliana pale wakapitisha kwa azimio moja, lakini lengo kubwa ni watu kunufaika kwenye chama. Sasa yale malengo ya kumpatija mnyonge yalianza kuharibika hapo. Viongozi wetu sasa hivi wanasingizia sana kwamba wanafuata ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kofi nyingi zinapigwa kwamba tunatekeleza kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini chama kiliambiwa wanyonge wafukuzwe katika maeneo ya kufanya biashara. Chama kimeelekeza kwamba wanyonge wakae na njaa, na kama kweli tumekusudia watu wanufaike, waanze wanyonge, kwa sababu ndio chama kilivyoagiza. Lakini leo maskini za Mungu wanyonge wanafukuzwa mabarabarani kama kwamba wageni wenye nchi yao hao wanafukuzwa, tena wafukuzwa kwa hoja. Coincident juzi, bahati mbaya sana, Masai imetokea conflict ya watu kwenda maanake katika kuwafukuza wananyang'anya mali zao. Mali zile haziendi kwenye mfuko wa serikali, wananufaika wanaochukua. Wamasai wakakasirika.
Tatizo la uhaba wa vileo lilisababisha aliyekuwa waziri wa utalii na mambo ya kale kujiuzulu, huku uhaba wa pombe ukiendelea kuongezeka katika hoteli za kitalii, kumbi za burudani visiwani humu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.